Haya, wacha tumpigie Mary ambaye anasema amekosana na bwanake.
Please enter your complete PIN number.
Bwana Makori alimpata na mpango wa kando kwa nyumba. Kwa hivyo wacha tusikie yu asemaje ili tuweze kuona kama watapatana. Mary ana miaka 23. Mary Moraa.
Hello?
Halo Moraa, habari gani?
Nzuri.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Nini ilifanyika na mzee jamani mkaachana?
Nilimpata tu na mwanamke kwa nyumba kama wamelala tu kwa kitanda. Mi nikashtuka tu nikatoka nje nikaenda nikamwacha.
Hebu Mary, ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kitu kama saa 4 hivi. Mi nilitoka nikaenda soko. Kurudi sasa nikawapata tu wako kwa nyumba.
Umeenda tu soko
Nilienda soko.
na ukaacha bwanako kwa nyumba. Sasa ukitoka sokoni umenunua labda sukuma wiki, umenunua mboga pale, ikakuwaje?
Mi nilienda kuchukua vitu za kuuza. Nilienda kununua vitu za kuuza. Sasa kufika kwa nyumba, kuingia kwa nyumba, nyumba imefungwa. Mi nikagonga mlango, nikaingia tu ndani, nikapata watu wako uchi.
Ah, kitandani. Sasa ikakuwaje?
Si mi nikatoka nikamwambia endelea pasi kukaa na huyo mwanamke, mi nikaenda kwetu.
Kitu kinanishangaza ni kwamba wewe ulikuwa umeenda sokoni na anajua umeenda sokoni.
Alifikiria nitarudi tu masaa ya kawaida.
Kawaida unakuwaga unarudi saa ngapi ukienda sokoni?
Nikienda kitu kama saa 3 hapo, naweza rudi saa 5.
Okay.
Sasa hiyo siku nilirudi mapema saa 4 sharp niko kwa nyumba.
Asala. Na kwa hivyo yeye alikuwa anakutegea labda umeenda utarudi saa 5 kawaida yako. He, na kutoka siku hiyo imekuwaje sasa?
Mimi sasa nitoka nikakaakaa kwetu. Nikatoka huko nikaenda Eldoret kufanya kibarua ya mjengo tu.
Na watoto wako wapi?
Nilienda na watoto, mimi sikumwachia watoto.
Unajua kitu kinanishangaza ni kwamba vile unazungumza uliwapata kwenye kitanda ukaingia kisha ukatoka. Sasa ulikuwa na time ya kupaka nguo zako na kutoka na watoto ama ilikuwaje?
Sikubeba manguo. Mimi nilibeba watoto. Hiyo mboga nilileta na nyanya nikamwachia. Nikamwambia endelee nayo maisha. Nikachukua tu watoto nikaenda nao nikakaa kwetu. Juu kwetu kuna manguo nilikuwa nimeacha kidogo huko kwa nyumba. Unajua huwezi enda na manguo zote.
Ni kweli.
Sasa nikakaa kwetu. Nikatoka huko nikaenda sasa Eldoret kufanya kibarua tu ya mjengo.
Hiyo ni 2018 ndio hii mambo ilifanyika. Na mpaka sasa hivi mnazungumza na mume wako?
Alinipigia simu sijui kama ni last week akiniambia eti anataka mtoto. Juu alinioa na mtoto mmoja. Sasa ananiambia anataka huyo wake. Na nikamwambia mtoto bado ni mdogo, naweza nikakuachia mtoto ache.
Ana miaka mingapi mtoto?
Ndiye amemaliza 1 year 5 months.
1 year 5 months, okay? 1 year 5 months kwa sababu kama mlikosana 2018 na sasa ni 2021, sio ni miaka mitatu, itakuwaje mtoto? Kwani ama ulienda kama una mimba?
Nilienda na mimba tu ndio ilikuwa ndogo, hata haikuwa imefika 1 month.
Ah. Okay, nakuelewa sasa. At least hiyo inaingiana. Kwa hivyo mliongea, nasema yeye anataka mtoto.
Ananiambia eti nimpe huyo mtoto mdogo.
Na wewe unataka mrudiane ama unatakaje?
Sasa siwezi mpea mtoto kama mimi niko mbali, lazima niende tukae wote tulee watoto.
Oh, kwa hivyo ungependa mrudiane in short. Okay, umeshamsamea hiyo dhambi ambayo alifanya siku zile.
Mi nimeacha kabisa, nataka kuendelea na maisha yangu. Mi naangalia tu mbele, sirudi nyuma.
Kwa hivyo nataka muongee, muelewane, muweze kurudiana. Haya, usikate simu. Subiri kama dakika moja mbili, alafu nijaribu kumtafuta Bwana Makori, sawa?
Sawa.
Haya. Mwanadada upo? Moraa?
Niko kwa laini.
Uko kwa laini eh? Haya, subiri kidogo tu hapo.
Sawa.
Tumtafute mume wako.
Please enter your
Mtafute Bwana Sam tusikie ni vipi mambo. Aya, simu inakereza. Bwana Sam.
Ya.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri mzuri.
Umeamka vizuri?
Ya.
Mimi naitwa Ghost Mulee nakupigia kutoka Radio Jambo.
Ya.
Sasa kuna mke wako MORAA anasema kwamba mlikosana.
Ya.
Kuna mambo ilifanyika, alikupata sijui vipi, lakini anasema baada ya hayo yote angependa labda kukuomba msamaha, mrudiane, muendelee na maisha kama bibi na bwana. So sijui wasemaje.
Sijui labda yeye atasemaje.
Okay, hata yuko kwa line hapa. Bi MORAA, ongea na bwanako.
Eh? Hello.
Ya.
Hello my husband.
Niambie.
Mambo?
Niko poa?
Umeamka poa? Unajua ulinikosea but mimi nataka tu nikuombe msamaha. Hayo yote mimi nimesahau, hata kama nilikupata na bibi kwa nyumba. Na unaona wewe unahitaji mtoto, siwezi nikakupea mtoto kama mimi niko mbali. Sasa mimi nataka nirejee kwako tu na watoto wote, tukae tulee watoto wetu. Sawa?
Alafu
Eh.
wewe ndio ulitangulia kuseparate.
Eh?
Wewe ndio ulitangulia kuseparate.
Si wewe ndio ulifanya sasa ujinga hapo. Sasa nilikupata na mke kwa nyumba, sasa wewe hata una aibu. Sasa pati mimi nimeacha hiyo maneno.
Ai, kwani Egi
Ongea.
saa kunipata naye
Eh.
ilikuwa shida gani hapo? Si nini? Ai, huwezi kula chakula moja.
Bwana Sam, ndugu yangu, huyu sisi ni mke wako?
Ndio.
Na vile anavyoniambia, manake anasema kwamba yeye alienda kununua mboga.
Alitangulia kuseparate. Yeye ndiye alitangulia kuseparate.
Lakini ndugu yangu, wewe huoni ulifanya makosa kuleta mwanamke mwingine kwa nyumba na mke wako yuko pale ameenda sokoni, akikuja na kupata na mwanadada? Huoni hiyo ni makosa Bwana Sam?
Nilifanya revenge pia mimi niliwaimpata.
Ati?
Pia mimi niliwaimpata, niliamua kufanya revenge. Mbona yeye akafanya hivyo?
Yaani Bwana Makori unaniambia mke wako pia ulimpataga na jamaa?
Si ndio?
Hiyo ilikuwa ni lini?
Pia mimi nilikuwa nimetoka nikaenda kazi. Ya kurudi nikasikia fununu fununu eti mke wako anarandaranda na sijui na mabwana za watu.
Ulisikia ama ulimpata ndugu yangu?
Naomba unisikilize. Niliposikia hivyo, siku moja nikasema nitatoka niende shule. Mi ni mwalimu. Ya, nilipotoka kuenda kazi, hiyo siku it was on a weekend, nilikuwa naenda kufunza, ilikuwa weekend nilikuwa naenda kufunza hao wanafunzi wa form 3 na 4. It was on a Sunday. Saa kurudi ilikuwa ni matime za jioni. Na nilibahatika sana nikampata na mwanaume.
Acha uongo, ongea mambo ya ukweli, acha kudanganya watu.
Wewe sinaongea ukweli, lakini si niliwahi kupata naye.
Wewe unasikia maneno ya watu, wewe hujai nipata kama vile mimi nilikupata tu direct life life.
Ulimpata live live.
Life life mimi nilimpata but yeye anasikia fununu tu.
Ni fununu. Bwana Sam, hiyo yote ni mambo ambayo yamepita na wakati, na nyinyi wote at least mwajuana kama bibi na bwana. Hasa mke wako anaomba kwamba arejee muweze kuendelea na maisha, na yeye anasema ameshasahau yale yote yaliyofanyika, kwa hivyo anataka muanze mwamko mpya. Sijui wasemaje.
Sawa, no problem. Ako wapi?
Sasa si ndio huyu anazungumza?
Mimi niko
Uko wapi saa hii?
saa hii mimi niko Eldoret.
Sawa, kama ukitaka kurudi utarudi tu, haina shida. Mimi nishakusamea tu.
Sawa basi.
Sasa hiyo ni vizuri, mimi nafurahi kwamba at least hii Bwana Sam umekubali mke wako arudi, lakini sasa si utamtumia fare ama itakuwaje?
Nitamtumia fare hadi saa hii, bora tu kama hata kula fare.
Moraa unasemaje?
Mimi akinitumia fare hata saa hii naweza enda kesho asubuhi sana na mapema.
Okay. Mimi nafikiri sasa hii ndoa yenu nyinyi bado ni watu wachanga sana, kwa sababu naona Moraa una miaka 23, sio? Na Sam naye ana miaka mingapi?
26.
26.
Nyinyi ni wachanga katika ndoa, na kitu kinanifurahisha kwamba Moraa labda umeangazia ukaona maisha yako unataka kurudi, umemsamea mume wako. Na Bwana Sam nafikiri mke wako akirudi mkae chini muongee vizuri, kwa sababu labda katika ile hali mlikuwa bado mna utoto utoto, ile mambo ya wewe unaambiwa watu na mambo na watu, lakini yeye alikupata red handed. Unajua sasa kuambiwa na kupatikana, haya ni mambo mawili tofauti Unajua maana wewe umesikia tu ni fununu, unasikia labda mke wako vitu fulani akupata, lakini yeye alikupata live.
kabisa.
Unaelewa ndugu yangu?
Life.
Kwa hivyo ni vyema na wewe kama mwalimu ndugu yangu, unajua unafaa pia kuwa na ile una heshima zako kama mwalimu, unaelewa? Kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, eh? Na ukiangazia mambo kama yale itakuwa ni vibaya, lakini nataka kukushukuru kwa sababu umemkubalia mke wako aweze kurudi na muendelee na maisha yenu, muweze kuangazia watoto wenu ili muweze kukaa kama wanandoa. Ni sawa?
Sawa.
Okay, kwa hivyo bwana Bi Moraa.
Yes.
Tukimalizia nataka uambie bwanako maneno matamu ili tumalizie patanisho. Twende kazi.
My husband. Mimi nataka nikuambie yote nimesahau. Na ujue mimi nakupenda kama kiti cha miguu tatu.
Ati kiti cha miguu tatu? Okay, hiyo nakumbuka hiyo wa Oshago huko, si ndio? Inakaliwa na viti tatu, sio?
Hiyo mimi nampenda kama kiti cha miguu tatu.
Haya, Bwana Sam. Abu mwambie mke wako pia maneno matamu kabla tumalize patanisho.
Oi. Sawa tu basi, pia mimi nakupenda kama paka ya white.
Sawa.
Anyway, so nafikiri baada ya hapa mnaweza pigania simu. Bwana Sam umesema kwamba utakuwa ukituma fare ili mke wako aweze kurejea pale, na nafikiri mkikaa ndoa ina changamoto saa zingine, haswa kwa wanandoa ambao ni wachanga. I hope mmelearn lesson yako Bwana Sam, kwa hiyo time ambapo mke wako alikuwa ameenda zake. Na nafikiri baada ya hapa mkishasameheana, mkikaa pamoja, basi maisha yenu itakuwa iko sawa. Na Bi Moraa, nakushukuru sana kwa kusamea Bwana Sam na hata kuchukua initiative ili uweze kuangazia maisha yako na ndoa yako, kwa sababu saa zingine hizo hasira za haraka haraka zinasambaratisha ndoa nyingi. Kwa hivyo na ningependa sana kurudishia shukrani. We ni mwanadada ambaye unaangalia mbele, we ni mjasiri, na ningetaka sana Mungu aweze kubariki hii ndoa yenu. Ni sawa?
Amen.
Haya.
Alafu mbona hajai nipigia simu ama hana namba yangu?
Sasa Sam, si tumeongea tumemaliza vizuri. Sasa hii maswali ingine hajawahi kukupigia simu ni ya nini? Si amekupigia saizi, amepitia Radio Jambo, mumeweza kuelewana, tuma fare bana bibi akuje kesho. Ni sawa?
Sawa, nipe namba yake nimtumie basi.
Haya, si una namba Morasi, uko na namba yake?
Niko nayo, nitampigia tu saa hii na reverse call.
Okay, haya, reverse call uikubali Bwana Sam, ni sawa?
Sawa.
Haya, asanteni na muwe na siku njema.